Na mtazamaji, ni saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki. Popote pale ulipo, unazidi kufuatilia TV47 Live kupitia kwa mtandao wa YouTube TV47 Live, mtandao wa X ni @TV47Digital. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi, tuandamane hadi tamati. Kamati ya Bunge ya Fedha na Mipango ya Kitaifa kwa ushirikiano na Kamati Teule ya Madeni ya Umma na Ubinafsishaji imefanya kikao maalum leo na wadau mbalimbali kuhusu mpango wa serikali wa kuuza sehemu ya hisa zake katika kampuni ya Safaricom ya PLC. Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amefika mbele ya kamati hiyo. Hebu kwa sasa tuvuke moja kwa moja tusikilize ni kipi ambacho anazungumza kwa sasa.
Financial year in March will be 16.1 years. Now look at this, chair. The peers, take for example Orange. Orange PE ratio is over 30. You take 30 years. Take any other globally. Just do your homework, but let me zero in into themselves. The guys who are buying us. Bharti Airtel is like 39. The guys who are buying us, the best their PE ratio has been is 40. The best. The recent one is negative because at the group level, they are making losses. So that's why they went for a celebration after leaving Kenya, because they knew based on that parameter alone, they are buying us, they are actually getting us for free. Chair, I want to go to the main point. And Chairman, my pleading is this. If there is one point I would indulge the committee to just dig deeper, it is this one I'm giving. Chairman, in any transaction, Honorable Kaluma is a lawyer, I'm sure he knows. Any commercial lawyer knows. In any transaction, the detail is not even in the price. The detail is in something called condition precedent. Conditions precedent. Conditions precedent is like I am buying a shamba. So I'm buying some piece of land in Migori. So when I'm buying this piece of land, part of the condition, let's say I'm buying it for 2 million shillings per acre. But the condition precedent, I'm told, we think there might be gold here. In case there is gold, the condition precedent we are right there, I will always have half of the revenue from that gold. Chairman, that supersedes even the consideration. I invite this committee because I know what I'm talking about is the fact. Kenya is losing over 100 billion Kenya shillings on condition precedent alone. And the Communications Authority is the bigger conveyor of these conditions precedent. Licenses that were due last year, including the main licenses, which I have submitted in my memoranda, like the network facilities, the one that deals with network facilities, which is Tier 1. Chairman, who authorized the Communications Authority to commit to give a discount to Safaricom in the renewal of 5 licenses, which some I have tabulated in my memoranda? That Kenya in that respect is losing close to 100 billion Kenya shillings on conditions precedent. Things we have already promised the buyer. We have told them, you buy us out, you'll pay half the license fee. Half the license fee in terms of billions of shillings. Money enough to make basic education in Kenya free today. So the Communications Authority, the management, went ahead to commit Kenya to a loss of over close to 100 billion Kenya shillings on conditions precedent. The board had not met when the management of CA did that.
And I would want them to table to this committee when the board of CA met to actually discuss about not any other matter, the conditions precedent that we have given to the buyers where Kenya is losing over 100 billion shillings. So we are here talking about 204 billion, but the net amount of money we are actually getting as Kenya is 104 billion, because 100 billion shillings is already lost in conditions precedent. Chairman, if there is one thing that you have to stop is that one, because there is no basis. Secondly, licenses that were to be guaranteed or given for 15 years, all of a sudden, the Communications Authority gives an additional length of time of up to 25 years. Chairman, all of us here.
A point of order, Chair.
Yes, what's your point of order, the Honorable Kaluma?
Chair, could good Honorable Ndindi refer us to the page of the presentation so that we follow? Because the presentation he's making is very important. On what page of...
I decided not to follow the memoranda page by page because I leave it for record, but the one I'm referring to is on page 4. Can I continue, Chair?
Mheshimiwa Kaluma, did you have, what was your point?
Yeah, Chair, it is confirmed it's on condition precedent at page 4.
Okay, that'll be okay.
Yeah.
Go ahead, Mheshimiwa Ndindi.
So, Chairman, I was saying this. Some of the licenses that other players in the market are getting for 15 years, the buyer cornered us as Kenya to put on a length of 25 years. Members, my brothers and sisters, we are here committing our country for the next 25 years. And I'd want all of us to add 25 years to the age that we already have. And we commit that we can continue answering these questions, that we committed Kenya to a loss of 100 billion, that we are willing to answer that question until if you are 40, you are 65. And what is the basis of even this condition precedent? It is just absurd, Chair. And this must stop. And some of these conversations that were done, that we take this discussion and this transaction so light that we were doing phone calls. Phone calls where Kenya is losing 100 billion shillings, that make this letter to the... You know, when the transaction happened, Chair, it was a hurry because I thought this is the only person who can bail us out because we are nearing election, we need money. So that issue then...
Yeah, point of attention.
Yes, Mheshimiwa Ruto, what is your point of order?
I would wish Mheshimiwa to, when he said doing phone calls is something of material, probably you would substantiate so that I keep following. Thank you.
Naam, bila shaka mtazamaji, ni taarifa ambayo tunazidi kufuatilia kwa kina zaidi. Mwandishi wetu wa habari Linda Alela anafuatilia taarifa hiyo kwa kina. Tutakuwa natujuza mengi zaidi hapo mwendo wa baadaye. Lakini tukiachana na hayo, baraza kuu la wazee wa jamii ya Sabaot limejitokeza na kumtaka mbunge wa Mlima Elgon Fred Kapondi kujiepusha na hatua zinazoweza kugawanya jamii hiyo. Wazee wamesema kwamba mbunge huyo amekuwa akihitilafiana na mila na tamaduni zao, hususan mpango wa tambiko la kuondoa miti ya mikuyu katika kaunti za Bungoma na Trans Nzoia. Isaac Famba anatuarifu mengi zaidi.
Huku sherehe za tambiko la kuondoa miti ya mikuyu katika kaunti za Bungoma na Trans Nzoia zikitarajiwa kung'oa nanga, mikakati ya wazee kufanikisha mpango huo zimeonekana kushika kasi. Wakizungumza katika kikao cha pamoja kilichojumuisha wazee hao kutoka kaunti zote mbili kwenye eneo la Marambachi, eneo bunge la Saboti, wazee hao wamemwonya Kapondi dhidi ya kuhusika katika kuigawanya jamii hiyo. Hii ni baada ya kiongozi huyo kudaiwa kuzuia kufanyika kwa tambiko hilo.
Amekuwa kinyume completely na hii sherehe ya kuleta amani, kuunganisha watu. Je, swali ni ya kwamba kwa nini anakataa? Yeye hataki amani ama kitu gani anahitaji? Kwa sababu ni ajabu, amewapiga wazee kule. Tulipoanza tu akatuma askari wapate kusimamisha mkutano, lakini askari hawakufanya hivyo.
Ufanikishaji wa tambiko hilo umetajwa kuwa suluhu ya pekee kwenye suala la amani na umoja katika Mlima Elgon. Hii ni baada ya kubainika kuwa miti hizo zinashikilia laana zilizoachwa karne nyingi zilizopita katika jamii zinazopatikana kando kando ya mlima huo.
Na tumefanya vitu ambavyo wazee walikuwa wanaagizwa na babu zetu, ya kwamba kuna vitu muhimu ambayo ilikuwa imeleta laana katika jamii ya Sabaot. Ndio tumefanya misururu ya maneno, tumefanya ingine kule Jeptais mahali inaitwa Ngor. Watu wale ambao walikuwa wamesikwa pamoja kwa sababu ya laana walitolewa. Tumesonga polepole mpaka Mkuyu ya Toroso ambayo inahitajika itolewe vitu ambavyo zinaleta laana.
Wazee hao wameiomba serikali kuanzisha uchunguzi dhidi ya watu wanaodaiwa kuhitilafiana na amani, hasa kupitia kupinga tambiko muhimu la kuondoa miti ya mikuyu katika maeneo ya Toroso kule Bungoma na Endebess katika kaunti ya Trans Nzoia.
Amani yenye tunatafuta ni kwa hao watu wote, lakini ni kwa nini tuna viongozi wale hawataki hii jamii zote ziungane? Na hiyo ndio tunaomba serikali ndio wana uwezo na serikali ndio wana macho ya ndani ya kujua sababu gani hao watu wengine hawataki amani iwe.
Tumeketi chini, tumezungumza, sisi wazee wametuongoza kwamba hawataki vita tena. Ndio mmeona leo katika ishara ya fimbo watu wameweza kubali mambo ya wazee na kusema tunataka tuzungumuze, tufanye mambo yetu bila chuki, bila uhasama.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Asante sana Isaac Famba ukiwa katika kaunti ya Trans Nzoia. Maafisa wa polisi kwa kushirikiana na maafisa wa forodha wamekamata shehena ya bangi yenye thamani ya takriban shilingi milioni 2.5 katika mpaka wa Namanga katika kaunti ya Kajiado. Bangi hiyo ilikuwa ikisafirishwa kutoka Dar es Salaam kuelekea Nairobi, ambapo ilikuwa imefichwa ndani ya basi la abiria. Tukio hilo liligunduliwa wakati wa ukaguzi wa kawaida wa mizigo mpakani. Washukiwa wawili walikamatwa na kuzuiliwa Namanga wakisubiri kufikishwa mahakamani, huku basi likizuiliwa kwa uchunguzi zaidi. Polisi wamesema kwamba msako unaendelea kumtafuta mshukiwa mkuu aliyedaiwa kusubiri mzigo huo jijini Nairobi.
Ya saa 2:30 maofisa wetu wakiwa kwa border point wakifanya kazi yao ya kawaida search, walipata gari la basi la kutoka Tanzania kuelekea Nairobi la Kendia Bus Company. Wakati walipoendelea na msako yao ya kawaida, tukishirikiana na watu wa K9, maofisa wetu wa National Police Service, walipata mzigo ambao haukueleweka. Kuangalia kwa makini, ni mzigo ambaye inakuwa suspected kama ni bangi ambayo iko na street value ya shilingi milioni 2,502. Sana sana wale watoto wetu ambao wamemaliza shule tuwafuatilie, kwa sababu wanaanza kutumika kwa usafirishaji wa hii madawa ya kulevya, na mkiona vile inaleta madhara mingi sana kwa watu wazima, watoto, na tunaendelea na msako zetu.
Na tukiachana na taarifa hiyo kwa sasa, wacha tufululize maeneo mengine ambapo wataalam kutoka jamii ya Waluo wameitaka kamati ya utekelezaji wa ajenda 10 kuharakisha utekelezaji wa maelewano hayo yaliyoafikiwa kati ya Rais William Ruto na marehemu Raila Odinga. Wakizungumza katika kikao na waandishi wa habari leo asubuhi hapa jijini Nairobi, wataalamu hao wameonya kuwa iwapo utekelezaji wa ajenda 10 kuu utachelewa, basi Wakenya watapoteza imani na shughuli hiyo. Wataalamu hao vilevile wamewataka makundi yanayozozana katika chama cha ODM kufanya mazungumzo na kuelewana kabla ya mazungumzo ya muungano na chama tawala cha UDA.
Geche mag siasa. Omiyo ka siasa timore ei political party.
We issue a firm but respectful call for accelerated implementation of the 10-point agenda that was signed on 7th March 2025 by President William Ruto and the late Right Honorable Raila Amolo Odinga. We believe this agenda remains a fundamental blueprint for structural reform, democratic consolidation, and social cohesion. We believe that these are essential to restoring public trust and advancing national unity. We therefore say that Any further delay of the implementation of this 10-point agenda risks eroding confidence in governance. For us as professionals, the most meaningful tribute to the legacy of the Right Honorable Raila Amolo Odinga lies in the faithful and timely execution of this reform agenda.
Na tukiachana na taarifa hiyo kwa sasa, tukizidi kusonga mbele, hasa maeneo ya Busia kule, katika juhudi za kuhakikisha usalama wa kisiasa katika uchaguzi mkuu ujao, vijana mjini Busia wamezindua vuguvugu la uhamasisho kwa umma ili kudumisha amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wakizungumza katika uwanja wa michezo mjini Busia, vijana hao wakiongozwa na mwenyekiti wao Edwin Omondi wameapa kuweka mikakati ya kudumisha amani katika kaunti ya Busia. Aidha, vijana hao wamewarai vijana kutotumiwa na wanasiasa kusababisha vurugu. Aidha, wamewataka wanasiasa kupiga vijana jeki ya kujikimu kiuchumi. Maggie, you've really done a very good job kwa TikTok. Thank you so much, Maggie.
Hakuna mahali popote pa kukamua mtu yoyote. Na vijana yenye mimi naomba, hakuna sahi mwanasiasa anatutumia sasa safi, na hatuwezi tumika tena na mtu yoyote. Ati tunaenda kuvuruga mwingine, mwingine aongee maneno yake aende. Hatuwezi tumika. Kijana yote kama ni mwizi, hatutaki udhulumu wa wazazi wetu hapa town. Sisi tumesema kuanzia Sioko mpaka Changara, Busia ni moja. Hakuna mwanasiasa yoyote kutuambia huyu ni Mteso, huyu ni Mluhya, yoyote hakuna.
Na sisi kama vijana, nadhani vijana ni wengi na vijana wanatumika sana, ni rahisi kuwa convince, na sometimes wanasiasa wetu wanatuchukulianga advantage kufanya hivyo. Wakati wanakuja vijana hao na magari zao wanaenda shughuli zao, wakimaliza vijana wakikuja unapata bado analia tu kile ambacho walitarajia labda hawajapata. So sisi kama vijana tulikuwa tuna ile wito kwamba tuitane nyuma na tuseme kweli, kama hata ni mmoja wetu atapatikana katika serikali kuu, sisi wote tutakuwa tumewin. Sisi wote serikali haiwezi tuandika kama vijana wote, lakini tukipata hata wawili watatu wakuwa huko ambao watakuwa muhimu, itakuwa imepunguza majukumu ile shughuli ambayo tungefanya.
Na tukiachana na taarifa hiyo, wakazi wa kaunti ya Murang'a pamoja na wawakilishi wadi wa bunge la kaunti wanaitaka serikali ya kitaifa kupitia wizara ya fedha kuweka mikakati madhubuti itakayohakikisha kwamba fedha zinatolewa kwa kaunti kwa wakati na kwa utaratibu. Wakizungumza wakati wa hafla ya ugawaji wa hundi za karo kwa wanafunzi katika wadi ya Kagunduine, eneo bunge la Kandara, wanasema hatua hiyo itachangia pakubwa utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika maeneo ya mashinani. Mwandishi wetu wa habari Robert Gakure na taarifa kamili.
Wakazi wa kaunti ya Murang'a kwa ushirikiano na viongozi wa kaunti wamesema kuchelewa kwa utoaji wa fedha kwa kaunti mbalimbali kumeathiri utekelezaji wa miradi muhimu ya maendeleo hususan katika sekta ya elimu.
Kuna tatizo moja ambalo tumepata kama counties ambalo ni kuwa pesa ambayo inakuja kwa counties na ambayo ni pesa ambayo inaingiaga kwa mwezi, every month, hiyo pesa inakuwa ikichelewa sana, na wakati hiyo pesa inachelewa, maendeleo kwa counties inakwama.
Kauli hiyo imetolewa katika wadi ya Kagunduine, eneo bunge la Kandara, wakati wa shughuli ya ugawaji wa hundi za karo kwa wanafunzi wanaotoka katika familia zisizojiweza chini ya mpango wa serikali ya kaunti ya Murang'a.
Pesa ya kaunti kuu inafika wakati ndio, wacha ifike tu, wajenge barabara zile vitu zingine, lakini ya shule wacha iende shule direct, wacha ianze kupitia kwa njia za mkato, mara kwa governor, mara kwa MCAs ndio iende kwa shule. Wacha itoke kutoka kwa Wizara ya Fedha ingie kwa mashule direct, ili hata ma principals wetu mzigo ikuwe rahisi kwao. I think hiyo itakuwa ya maana zaidi kwa nchi yetu.
Wakazi wamesema kucheleweshwa kwa fedha kumesababisha mara kadhaa kusitishwa au kucheleweshwa kwa ufadhili wa masomo, hali inayowaathiri moja kwa moja wanafunzi wanaotegemea msaada huo ili kuendelea na elimu yao.
Serikali kuu ingepeana pesa wakati ufaao, sisi kama wananchi tungefurahi sana na tungekuwa na matumaini kubwa sana na serikali kuu. Kwa hivyo tuna matumaini kubwa na local government kwa sababu wao wanafinyika na sisi tunafinyika kama wazazi. Sasa saa hii tunangojea mabasari tupeleke watoto shule. Saa hii wazazi wengine wako na watoto wako nyumbani, wengine wako college, wako bado nyumbani.
Wametaka serikali ya kitaifa kuhakikisha fedha za kaunti zinatolewa kwa wakati ili kuwezesha kaunti kupanga na kutekeleza miradi ya maendeleo kulingana na vipaumbele vya wananchi.
Ningeomba kwa Wizara ya Fedha, Pesa inachelewa, tunajua watu wenye wako na shida ni wazazi wetu na watoto wetu. Juu wakati hiyo pesa imechelewa, watoto wanafukuzwa shule na huwezi kuwa na jambo ya kuambia mwalimu. Lakini kama pesa itakuja wakati ufaao, mtoto ataenda shule, atasoma mzuri, na mwalimu akiona mzazi ako na bidii kidogo, hawezi akamfukuza. So kwangu mimi ni kuomba serikali pesa inakuja kwa wakati uliofaa, kwa sababu tunataka watoto wetu wasome.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Asante sana Robert Gakure ukiwa katika kaunti ya Murang'a. Familia moja katika eneo bunge la Kabete imepata msaada wa karo ya shule kwa mtoto wao Danson Mwaniki aliyekuwa ameshindwa kujiunga na sekondari kwa kukosa ada. Karo hiyo imelipwa na James Wanjohi, mgombea ubunge wa Kabete, ambaye anasema kwamba atahakikisha mtoto huyu anamaliza masomo yake. Wanjohi pia alitembelea familia hiyo na kupatia Zipora Nyambura kazi ili aweze kukimu mahitaji ya watoto wake. Akizungumza na waandishi wa habari, Nyambura alisema kwamba msaada huo umeondoa wasiwasi kuhusu masomo ya mtoto wake.
Ukunywe chai.
Nasomea Ngure Primary. Wakati nilifanya KJSEA exam, nilipita na results zikatoka, nikaitwa Kirangare High School, lakini juu mzazi hakuwa na pesa, sikuweza kuenda na nilikuwa nimekosa tumaini ya kuenda Kirangare, lakini Mungu akatusaidia. Governor James akakuja, MP akakuja, akanilipia school fees, nikaingia Rungiri Senior, na saizi fees yangu imelipwa, kila kitu yangu iko cleared.
Nimefurahi juu nimeingia kwa maofisi mingi nikiomba usaidizi na sijawahi pata. Mimi naweza sema Mungu ambariki, na amesema atasomesha mtoto mpaka amalize shule, akitaka kiatu atakuwa anamlipia.
Hakuna mwanafunzi hata mmoja ambaye atakosa kusoma kwa sababu ya pesa. Na cha msingi ama chingine cha msingi, kutoka February nimeleta shule hapa Kabete constituency ya kufundisha short course.
Mbali na taarifa hiyo, tukiangazia masuala ya siasa, mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino amekitaka chama cha ODM kuitisha kikao cha wajumbe ili akabidhiwe uongozi wa chama. Akizungumza hapa jijini Nairobi, Babu amesema kwamba ni wakati wa kizazi kipya katika chama cha kumrithi hayati Raila Odinga.
A storm in ODM, and that storm, people must come together. There must be an NDC that will ensure that that storm is solved. That party should be handed over with an immediate effect, and you are looking at the party leader as we speak. Yes. Yes, we don't need to disrespect anybody, but it is our time. There's nothing wrong with Moses, but it is Joshua's time. Yes. That is it. So it is upon you to decide whether you want the weakest Joshua or the strongest Joshua. Whether you want a Joshua who is Moses' age mate or older than Moses, or a Joshua who is younger than Moses. And that is what I can tell you. This is politics. We will play it as it comes because we are leaders who've been elected in this country. You saw the polls the other day, spoke very well. The polls stated clearly that Babu Owino should be the party leader at 33%, followed by my father, Honorable Dr. Oburu Odinga at 10%, followed by Gladys Wanga at 7%, and then the others shared 1%. So clearly, the people have spoken.
Na tukiachana na taarifa yake Babu Owino, kwingineko ni kwamba wakazi wa kijiji cha Giathieko, eneo bunge la Githunguri katika kaunti ya Kiambu, wamepitia masaibu ya ukosefu wa maji safi kwa kipindi cha miaka miwili sasa, licha ya kulipa ada ya maji kwa wakati. Mabomba ya maji yamesalia kuwa makavu baada ya kampuni ya maji ya Githunguri kusitisha huduma bila maelezo. Mwandishi wetu Michelle Mwangi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Katika kijiji cha Giathieko, maji yamekuwa dhahabu ya nadra, huku mitungi mitupu ikiashiria kero inayozidi kutokota. Kwa muda wa miaka miwili sasa, wakazi wa hapa Giathieko wamekuwa wakitazama mabomba yao kwa matumaini yaliyofifia, huku kampuni ya maji ya Githunguri ikidaiwa kufunga mifereji ya maji bila kutoa sababu zozote.
Na shida yetu ni maji, na maji ni uhai, na hatuna maji. Tulikuwa na maji ya mifereji, Na tulikuwa tunapewa na Githunguri Water na tulikuwa tunalipa per unit 380. Wakati huu tuko na miaka 2 hatuna maji, hatujui tutaenda wapi na tutaishi aje. Wazee wameshatoroka kwa sababu unaweza kaa na mtu mchafu, wameshaenda huku, hakuna watu wanataka kukaa huku.
Licha ya risiti za milipo kujaa mkononi, mitungi yao imesalia kuwa tupu, jambo lililowalazimu kutembea mwendo mrefu kusaka maji yasiyo safi.
Mifereji, lakini hatuna maji, na sisi wengi wetu hatuna deni na maji. Ikifika tarehe 28 huwaka tunalipishwa hiyo maji.
Baadhi ya wakulima wamelemewa na gharama ya kununua maji kutoka kwa wauzaji wa kibinafsi na kulazimika kuwauza ng'ombe wao kwa bei nafuu.
Kuna ng'ombe tunalisha, tunapeleka maziwa yetu kwa Githunguri Dairy Fresher, lakini sasa tumeshida, iko na shida kwa maana hatuna maji na hiyo ng'ombe haiwezi ishi bila kunywa maji.
Huku wakazi wakitaka suluhisho la kudumu, sasa wanawaonya viongozi wao kwa kile wanachokiita kutekelezwa jangwani kwa miaka 2. Michelle Mwangi, Runinga ya TV47.
Taarifa hiyo kwingineko ni kwamba wadau wa elimu ya vyuo vya kiufundi katika kaunti ya Kilifi wanatoa wito kwa viongozi wa kisiasa kufadhili kikamilifu wanafunzi ili kuongeza idadi ndogo ya wanaojiunga na vyuo hivyo. Wakiongozwa na mkurugenzi wa vyuo vya ufundi wa ukanda wa Pwani Peter Mwangi, wamesema kwamba vijana wengi mashinani hukosa karo na hulazimika kuingia sekta ya bodaboda licha ya kuishi karibu na taasisi hizo. Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa kozi ya ufundi wa mabomba katika Godoma TTI eneo bunge la Ganze, wadau hao wamesema kwamba tayari kuna mikakati ya kuhamasisha vijana kwa ushirikiano na viongozi wa utawala. Hii ni licha ya chuo kuwa na wanafunzi chini ya 1000 dhidi ya uwezo wa kuchukua 3000 huku mjadala wa ufadhili wa elimu ukiendelea nchini.
This institution can comfortably accommodate over 3,000 trainees. But unfortunately today we find that you are less than 1,000. That means less than a third of the capacity, which is a bit unfortunate.
They will sponsor students from the Kilifi County, the local community. They sponsor students to come to this facility and acquire skills which will help them work abroad and bring money at home.
Youth, you also pull your colleagues to come and enroll for these courses. And for us as the board and the principal, I would also wish to say that the enrollment is very low. It is a challenge for us so that we can be able to rally the locals around so that they can come and enroll, so that we can boost the enrollment. Take advantage of the NGAOs. They are here.
Mbali na taarifa hiyo, tukielekea maeneo ya Bungoma, wakazi katika kaunti ya Bungoma wamehimizwa kukumbatia kilimo cha alizeti katika lugha ya Kiingereza sunflower na njugu kuwawezesha kupata faida maradufu kutokana na mauzo ya mazao hayo. Akizungumza baada ya mkutano na wakulima wa wadi ya West Bukusu, waziri wa kilimo katika serikali ya kaunti ya Bungoma Herbert Kibunguchy anasema kuwa kwa sasa soko la bidhaa hizo liko kwa wingi, hasa kampuni za kutengeneza mafuta ya kupika. Kwa upande wake, Eugene Wamalwa, afisa wa shirika la Lopak, anasema kwamba wamejitolea kushirikiana na wakulima kutoa uhamasisho zaidi kuhusu upanzi wa mazao hayo ili kuboresha ukulima.
Wakulima wadogo kuingia kwa value addition. Na hii value addition ya Lopak ni ya kutengeza mafuta ya kupiga, na mnajua mafuta haya zaidi Kenya hutoa mafuta nje na inatumia foreign exchange nyingi sana. Sasa sisi tunataka kuwahimiza wakulima wetu ingie kwa groundnuts na peanuts ndio tutengeze haya mafuta kusaidia watu wetu. Tukifanya hivyo, bei ya mafuta itakuja chini kabisa. Na sisi kama department tuna support huu mradi kabisa, na tunataka tutembee pamoja, tusaidie wakulima wetu, ndio wakulima wafanye value addition, wapate pesa mfukoni. Mwingine alisema pesa kwa M-Pesa.
Our initiative began in 2025 as an arm of Lioneer Oils and Products, where we deal with the value addition of agricultural produce. For example, sunflower and peanut. We change that to make oil. Now, to ensure that we have consistent raw materials, we figured it was good to have farmers grow the raw materials. That is how we began Lopak. But it has grown into something different, something good that is very exciting for the West Bukusu, not only West Bukusu, but Kenyans at large and every farmer.
Na mtazamaji, na tukiachana na taarifa hiyo kwa sasa, wacha tufululize hadi huko maeneo ya Nyahururu na ambapo bado hisia mseto inazidi kutolewa kuhusiana na njia bora ya kuweza kuwakwamua vijana hasa msimu huu wakati ambapo taifa linaelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Kwa sasa wacha tuungane naye mwandishi wetu wa habari Laban Muhinda ambaye atatujuza mengi zaidi. Laban, wakaazi wa maeneo ya Nyahururu wanasema nini kuhusiana na swala hili?
Naam, Kirobi, shukran sana. Nami hapa ninao tu baadhi ya wazee kutoka mji huu wa Nyahururu ambao vilevile ningependa kuhusisha katika mjadala wa siku ya leo, tusikie wao kama wazee wanahisia zipi kuhusiana na utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza, hususan katika njia ya kubuni nafasi za ajira kwa vijana humu nchini. Karibu ndani ya TV47. Ukianza kwa majina, tueleze wewe kama mwenyeji kutoka mji huu wa Nyahururu, unahisi kuwa serikali ya Kenya Kwanza imeweza kubuni nafasi za ajira kwa vijana kama vile ambavyo iliweza kuahidi Wakenya wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2022?
Mi naitwa Charles Wahome. Serikali bado kutengeneza nafasi za kazi, kwa sababu kama ni affordable housing, hiyo ni kazi itakwisha kesho. Tena tunaangalia ile nyota 10,000 ukipatia kijana kesho hana hiyo, atatumia yote. Sasa kesho kutwa hiyo ni ya kumfurahisha za hiyo. Sasa ile njia mzuri ya kutengeneza nafasi za kazi ni kutengeneza kazi ya kudumu. Kazi ya kudumu ni kutengeneza mafactory, kutengeneza mambo ya hawa watu wako chini chini, kumatengenezea kazi, kwa sababu kama mimi ukinitengenezea kazi nikipata kazi nyingi, nitapata nafasi ya kuandika watu wawili watatu. Kwa hivyo serikali bado kutengeneza nafasi za kudumu za kazi.
Asante. Asante. Na ukikaribia tu hapa, unahisi kuwa serikali ya Kenya Kwanza imeweza kutimiza ahadi ya kuweza kubuni nafasi za ajira kwa vijana?
Kwa majina naitwa Mudia kutoka Nyahururu, Iwamete Ward. Naona kama serikali bado haijatengeneza kazi kama vile ilituahidi wakati ya kampeni. Kwa maana hakuna kazi yoyote imeongezeka. Kama hii affordable houses hii inajengwa, hiyo manyumba mi naona kama sasa hata wale watu wanafanya hiyo kazi sana sana, wale wanajenga hizo manyumba, wale wako wamepewa contract, wanakuja na watu wao, na sasa naona kama haibenefit wale watu pahali hiyo nyumba inajengwa, haibenefit watu wa huko, kwa maana wale watu wanajenga hizo nyumba ni wale contract anakuja na hawa. So watu wa kama sasa zile zinajengwa hapa kwetu, mi sioni vijana hapa kwetu kwa hizo manyumba. Kwa hivyo ina benefit wale tu contract mwenyewe na pengine wale watu anajua wale anakuja na hawa wale wanajenga hizo manyumba pamoja. Tena mi naona kama hizi pesa za wanarika ambaye zinapeanwa na serikali, na hizo pesa hata sio za serikali, hizo ni za World Bank. Hiyo pesa haiwezi kusaidia wanarika, kwa sababu hawa wanarika mi naona wanapewa 22,000, 25,000. Hiyo pesa mtu hawezi akafanya biashara nao. Na sasa kama vile kuna shida, sasa kuna shida ya shule, na pengine huyo kijana huyo mwanarika, pengine kuna kijana yao anaenda shule. Sasa hiyo pesa atapatia baba yake ama mama yake, at least isaidie kidogo tu, ili hiyo mtoto aweze kusoma, at least amufikie pahali yako. Sasa mi naona kuna shida mingi sana na hii serikali. Tunaona zile pesa wanatumia ni ma handout. Kazi ya serikali hii ni kupeana ma handout, kupeana pesa. Sasa na hizo pesa zinaweza pengine kufundisha watoto wetu at least waweze kusoma. So mi naona kama hakuna hii serikali ambaye tulichagua Tukiwa tunaipenda sana, hakuna kazi inatufanyia.
Asante. Na wewe mzee, ukianza tu kwa majina, tueleze wewe kama mzee unahisi kuwa
Mimi naitwa Kilale Madhai na ni mkaaji wa hapa Nyahururu, na nikiangalia, hebu niseme mahali mimi nakuaga hapa Nyahururu, hata saa hii nimesashazunguka nikaona vijana wanaketi chini wote bila kufanya kitu ya aina yote. Sasa serikali ikisema ati inaandika watu wa aina gani? Naona nyumba ziko hapa chini, affordable houses, na nikiangalia huko chini wale watu wanajenga hata si watu hapa. Haya, hebu tukuje mambo ya kilimo hapa. Sasa kilimo hapa ndio watu nategemea. Kama serikali hawezi kutegea watu damu kama area hii ya Rumuruti nini, walime wapate, zinaweza kuandika vijana. Sasa ile kitu nasema, wewe Ruto na serikali yako wewe, mnatudanganya, mnadanganya vijana. Hebu tukutane 2027. Asante sana.
Asante. Naam, Kirobi, kama vile ambavyo umesikia hayo tu maoni ya wazee kutoka mji huu wa Nyahururu, wengi wakisema kuwa serikali ya Kenya Kwanza imeweza kufeli katika kubuni nafasi za ajira, hivyo wanatoa wito kwa serikali kuhakikisha kuwa imeweza kubuni au imeweza kutengeneza mazingira ya kufanyia kazi ili yule kijana ama mwanarika kutoka mashinani aweze kunufaika na miradi ya serikali. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, sina la kuongezea la kuregesha usukani kwako Kirobi.
Naam, asante sana Laban Muhinda ukiwa maeneo ya Nyahururu kwa taarifa hiyo, zikiwa zimegonga saa 7 dakika 36. Kwa sasa wacha tukuchukue mapumziko mafupi, kisha tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Kwa hivyo usibanduke na usibonyeze kidude.
No more excuses. It's time to rise, grind, and own your mornings. Join Coach Shadrack Ouma every Monday to Friday from 5:30 to 6 a.m. Only on TV47. Full body workouts, zero equipment, maximum results. Start strong, stay strong. TV47 Fitness with Coach Shadrack. Only on TV47. Looking for the perfect way to kick off your weekend?
Pole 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 pole. Hiyo ni salamu ya Mluhya kabisa.
Tune in to Friday with Betty, the most exciting show on TV.
Betty, one tear gas. Ilikuwa pap. Betty, I don't know where those guys went.
Walikutoka.
From the latest news and trends to unforgettable moments.
Mimi ni simpa. Hiyo nao nakubali.
Wewe ni simpa.
Friday with Betty is your go-to show for a fabulous Friday night.
Theological, meteorological, meteorologist. What is that word, Willis?
Tune in this and every Friday at 9 p.m. and let's make your Fridays unforgettable. Only on TV47.
This is Kenya's number one talk show, Dr. Ofweneke Tonight. My name is the Eagle himself. Dr. Ofweneke is my name.
We are flipping the script, but guess what? Or should I say, guess who is taking over tonight's show?
Yaani wewe furahia umekaa na kasupuni.
CP unit ni Punet. Ni Punet.
Punet.
So you guys knew about Sawa basi.
Piga piga.
Nasema hata ongea hivi the whole time.
I don't want to go back to brokenness.
Never.
I just love the high life. Siwezi taka kuimagine ati nimesota.
You'll have to watch to find out. Tune in every Wednesday from 7:30 p.m. Enjoy uninterrupted live streaming of your favorite programs on TV47 and Radio 47 on the go with our new mobile-friendly website. Experience the future of broadcasting. Visit www.tv47.
Naam, karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu mengi zaidi. Kwa sasa wacha tuvuke moja kwa moja hadi katika maeneo ya Voi na ambapo hisia mseto bado inazidi kutolewa kuhusiana na njia ipi bora ya kuweza kuwakwamua vijana kutokana na hali mbovu ya uchumi na jinsi hali ilivyo kwa sasa. Kumbuka kwamba tumebakisha takriban mwaka mmoja kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027. Wacha tuvuke moja kwa moja tuungana naye mwandishi wetu Julius Mariki ambaye atatujuza mengi zaidi. Julius.
Naam, shukrani sana kutoka studioni. Leo hii nimeweza kuzungumza na baadhi ya wakazi vile vile kuhusu mjadala wetu kuhusu ajira kwa vijana hasa tangia mwaka wa 2022. Tupate tu kusikia baadhi ya kauli za wale ambao wameweza kuzungumza nami kuhusiana na swala hili kwenda mbele.
Kwa kweli, kwa majina mimi naitwa Elkana Faida Mwangemi ama Baba Junior, Taita Taveta County. Kusema kweli vijana hawa tunaita ma Gen Z ni vizuri wapokee mpango zote za serikali ambazo wanajaribu kuwaundia katika kiuchumi, kujenga kiuchumi. Sababu gani? Kama saizi katika national wide, naona president wetu anazunguka akipatia hizi pesa za Nyota ambayo ni 22,000. Hizi 22,000, mtu ambaye anaweza kufanya biashara hata kama ni biashara ya mboga, kuchoma mahindi, kuingia sokoni, hiyo itaweza kumuinua. So ni vizuri waizipokee na waweze kuzifanyia biashara, waweze kuzizalisha. Haya, katika kutoka serikali hii ya tuseme Kenya Kwanza iingie kutoka 2022, nimeona imetengeneza nafasi nyingi sana za ajira kama hii ya affordable housing ambao nimeona vijana sana wengi wameandikwa. Hata kuna vijana nilikuwa naangalia hapa Voi juzi, nilisikia kwamba mmoja hata ameandikwa kwamba alimaliza, alikuwa graduate na alikuwa anatuzia nazi. Nikaona kijana saa hizi ndo supervisor. Haya, katika hii nimeona tena serikali imeinua hii reli ya kwenda Taveta hapa Taita Taveta County, na naona kila wakifika kila mahali, kama ni Mwatate ni Voi, wakisonga mbele wanaandika vijana wa pale ndo wanapata ajira. So serikali imeunda mpango za ajira kila kona. Haya, nikiangalia tena upande mwingine kama hizi pikipiki za jana nilibebwa na kijana mmoja na hii pikipiki ya stima. Wanasema hizi pikipiki ya stima ni mzuri, inaenda 100 kilometers. Wakicharge tu kwa wakicharge to 80 inaenda 100 kilometers. So na inakaa siku 4. So nimeona ni ajira vijana wameshaandikiwa, yani kwamba hii serikali imeweka mpango mzuri sana za ajira kila mahali. Haya, nimeangalia kama ni polisi waliongeza watu, ni juzi wa recruitment wachukua tu 10,000. Kama ni jeshi walichukua sio 5,000. Naona wameongeza kila mahali. NYS waliongeza kutoka 10K na sika wanachukua this time wanachukua 100K. So wamepatia vijana mpango nyingi sana za ajira na hata na kimasomo.
Mi sioni bado, kwa sababu vijana wengi bado wako mtaani, hakuna kazi. Wengine tunajaribu tu ile kujiajiri ajiri kidogo, shughuli za hapa na pale ndogo ndogo ni nini, kama ufugaji wa kuku, hizo ndo vitu zenye tunafanya mingi mtaani.
Kuboresha ajira, kitu cha kwanza sasa tunafaa watafute vijana mtaani, waangalie wale wenye walisomea makozi, wale wenye walimaliza university nini, watafutiwe mahali waekwe. Wenye wanaekwa pale ni wale watu wenye walishasomea. Unapata mtu mwenye alifanya kazi ameretire, bado tena anaregeshwa kazi, vijana wako mtaani. Hiyo kitu sasa itakuwa vipi? Kijana ni lini ataingia kwa kazi kama wale wazee hata kutoka watoki? Mzee ndo anaajiriwa, mzee mwingine tena ndo anaajiriwa. New people wenye wanakuja ni aged kuliko sasa vijana. Sasa ndo tunafaa sisi ndo tuchukue serikali ikae pia sisi pia tunaonekana pale at least.
Naitwa Brahmani Juma kutoka Wundanyi, niko katika maeneo ya Mwatate. Tunashukuru serikali kwa kweli imejaribu kadri ya uwezo wake kuweza kusaidia vijana hasa kwa kubuni kazi, japo si wote ambao wameweza kufikiwa na hizo kazi, lakini ninaamini kwamba asilimia 75 wameweza kutengeneza kazi kwa vijana. Vile vile kwa hizi mpango ambao serikali imeweza kutuletea kuinua vijana kiuchumi, ili wamepewa pesa ili kuweza kujiwezesha kimaisha ama kibiashara. Tunashukuru sana serikali, ila tunazidi kuiomba serikali itilie maanani sana vijana, maana hawajafikiwa wote hapa mashinani.
Ndizo baadhi ya kauli zao kuhusiana na swala hili zima, wakitoa wito kwa serikali kuhakikisha kwamba inaboresha mbinu zake za kuhakikisha pia basi idadi kubwa ya vijana zaidi ambaye bado imesalia inapata ajira. Narejesha kwako studioni kuendelea na mjadala huu. Mie ni Julius Mareki, kaunti ya Taita Taveta.
Tukiingia michezoni ni kwamba Zetech Sparks na Ulinzi Starlets ziliibuka na ushindi kwenye ligi kuu ya soka ya wanawake nchini. Zetech Sparks iliandikisha Kisped Queens mabao 3-1 huku Ulinzi Starlets ikiilaza Kibera Soccer Women mabao 2-0. Hayo yakijiri kwingineko, Kisumu All Starlets ilitoka sare ya mabao 2-2 dhidi ya Trinity Starlets, huku Vihiga Queens ikilazimishwa sare ya 1-1 na timu ya Bungoma Queens.
Moral hadi dakika ya mwisho tunasema ball udunda. Sasa hata tulikuwa sisi wenyewe tulikuwa tumeamini tumetrust God, tumeamini tuna win hii game leo.
I think two very good teams, and I think we made a mistake on the first one. I think something that we can do better. And even the second one, we are trying to keep the ball, and one player tried to do the right thing, just did not put enough weight on the pass, and then it made it a little bit difficult to the goalkeeper. But you know what? I will not blame her, because this is how we want to play. We just work on making the passes better. But all in all, we thank God for an opportunity, beautiful day, a beautiful field, and I thought the girls played very well. There's still things that we definitely need to work on, which we will continue working on. But I give credit to Ulinzi. They played well, and congratulations to them.
So kitu kwanza nashukuru God. Tactically game imekuwa fiti. Game approach yetu ilikuwa poa, iliingiana, but kuna time fulani ilikuwa haijaingiana kiasi, but nashukuru wasichana wamejichangamsha na waka stick to our game plan. Namna tuna integrate au watu wadogo wakuja waingiana na senior players ni kitu muhimu sana. Na nadhani us kama Ulinzi Starlets, nadhani hiyo ndio backbone yetu kama team. We pick it from there. 2 to 3 years au hao wasichana utaona kwa level nyingine ya juu sana.
Na tukiachana na hayo, Brighton iliandikisha sare ya bao 1-1 dhidi Saa za Afrika Mashariki. Tumebakisha dakika 8 kabla ya saa 8 kamili saa za Afrika Mashariki. Nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi. Asante sana kwa wale wote waliofanikisha taarifa hizi, ikiwemo mpiga picha hapa pamoja na mwelekezi na wale wengine wote. Kufikia hapo na kutakia mchana mwema. Shukrani za dhati.